Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Umemsikia bwana Falwani hapa alichokuwa anazungumza. Wanasema tabu sio kufungwa, tabu ni kwa Mkapa Lupaso. Simba hajawahi kufungwa kwa ushindi wa magoli matatu kama ilivyofanywa jana. Wewe kama mchambuzi, Simba imetangulia magoli mawili kule ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini jana wanafungwa hapa hapa nyumbani kwa Mkapa.
Mchezo ulikuwa mzuri sana sababu ukiangalia Simba Sports Club aliweza kupata matokeo ya mabao 2-0 kule Botswana, ndio anakuja Taifa anapata bao moja, game inaenda half time anaongoza, Bwalya anatanguliza. Unakuja kipindi cha pili, dakika za mwanzoni kabisa Jwaneng wanatumia nafasi, wanaweza kufunga magoli mawili haraka, wanakuja kuweka level sawa.
Ndio. Unadhani labda shida kiufundi ilikuwa wapi kwa namna ambavyo ulitazama ule mchezo? Kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza Simba ametengeneza nafasi nyingi sana, ni zaidi ya nafasi karibia 10, 12, lakini hawakuweza kuconvert kwa magoli.
Yaani kwanza inatokana na kutokuwa na umakini, kwa sababu Simba wameshajiaminisha, sababu kipindi cha kwanza unaondoka na goli moja na una faida ya mabao mawili ugenini. Wamepata nafasi kipindi cha kwanza, kina Rally Bwalya wameshindwa kuzitumia, kina Bernard Morrison yuko ndani ya box lakini anashindwa kufanya maamuzi ya mwisho. Wako na mpira, wanapoteza mpira, wapinzani wao Jwaneng wanatumia nafasi tatu, wanaweza kufunga. Kwanza kipindi cha pili Jwaneng wameingia kwa kasi sana, wameamua kufunguka, wamejua wameshafungwa bao moja na kule wameshafungwa mbili. Kwa hiyo wameamua tu kufanyaje, kujua ameshatoka, nguvu zao zikajua kwamba ameshatoka, ni kujilipua, tunaweza kusema kujilipua. Wameweza kupanda, wamecheza kawaida. Mwisho wa siku Simba anakuja kupoteza bao tatu. Ukiangalia mara saa nyingine tunaweza kusema ni uzembe wa mabeki. Marking yao imekuwa mbovu sana. Aishi Manula katika mchezo wa jana ilikuwa nadhani ni siku mbaya kazini, kutokana na kutopanga mabeki wake kwa usahihi, kama ni kutokupanga ni umakini wa mabeki.
Ndio, lakini watu baadhi ya mashabiki, lakini pamoja na ukitazama hata tweet ya mwekezaji inaamini katika mchezo wa jana kama kulikuwa na figisu, na wanatolea mfano goli la aina kama ya goli la pili ambalo Pascal Wawa anauacha mpira, Steka anapita, anaenda ana score. Wanaona kama sio aina ya magoli ambayo wanaamini kama wamefungwa kiuwezo.
Na pia kwanza mashabiki wameaminishwa sana kwamba Simba anaenda kushinda. Sio tu wameaminishwa. Katika mchezo wa jana Simba tayari ana advantage ya kuweza kupita katika hatua ya makundi kwa sababu ana faida ya mabao mawili. Wanaenda kucheza na Jwaneng ambao hawana cha kupoteza. Wachezaji wanakuwa na wana relax sana. Mashabiki wameingia na matokeo uwanjani. Mwisho wa siku wachezaji akili yao haiwi tena katika mchezo, wanajua tayari uhakika wameshashinda, wanacheza kawaida. Ukimwangalia Tadeo Lwanga katika mchezo wa jana, nadhani hakufanya kazi yote, sababu ilikuwa pale katikati iko free, panapitika kawaida. Nadhani katika mchezo wa jana aliofanya kazi kidogo ni Kanuti.
Ndio.
Ndio.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo na Kenny mchambuzi, kijana mdogo ambaye ni mchambuzi ambaye anachambua soka kilivyo. Ukilinganisha umri wake na anavyochambua, nadhani unamsikiliza hapa na hope utakuwa unamuelewa. Sasa Kenny, mimi nikitazama katika ule mchezo wa jana naona kama Simba waliingia kwa kumdharau mpinzani, kwa maana ukiangalia kipindi cha kwanza walicheza sana mpira, ukiangalia mpaka kina Morrison wanakuja wanaupanda mpira, walitengeneza nafasi nyingi sana. Hauoni kama hii ndio ilikuwa sababu kwamba ya kuwasababisha labda mpinzani kuamini sasa tunaweza tukapush na kupata matokeo kama ambavyo baada ya mchezo mwalimu wao alizungumza?
Katika mchezo wa jana naweza nikasema Simba ilikuwa mchezo inamaliza kipindi cha kwanza kwa aina ya nafasi walizozipata, umakini ukawa mdogo. Jwaneng kipindi cha kwanza ni kama wamelala, sababu kuna muda Simba alipiga mpira mkubwa sana, wametengeneza nafasi lakini mwisho wa siku wamekosa, wameshindwa kuzitumia nafasi. Endapo angeanza mwalimu angeanza na Meddie Kagere au Kope Mushimba angekuwepo katika mchezo wa jana, nadhani Simba angeondoka na matokeo kutokana na aina ya wachezaji ambao walioko katika klabu ya Simba. Kagere ni mchezaji ambao ana uchu, anatamani kufunga yeye muda wote, kazi yake ni kufunga.
Ndio.
John Bocco katika mchezo wa jana siku mbaya kazini, sababu ukiangalia alichoka mapema sana. Bernard Morrison kipindi cha kwanza alikuwa kwenye mchezo mzuri sana, lakini kipindi cha pili inaonekana amechoka. Kuna muda katika eneo lake ana nafasi, anaenda katikati, anaingia katikati wakati yeye ndio inatakiwa apandishe mashambulizi. Banda mchezaji ambao ni mdogo lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Katika mchezo wa jana kwangu mimi hakucheza vibaya sana kutokana na
Tumzungumzie Banda kwanza, maanake inaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba kama wanaona kama wamepigwa hivi, wanaonekana kama ni uwezo mdogo, kwa sababu wanasema alipata nafasi kadhaa lakini ameshindwa kufanya maamuzi.
Banda mchezaji mzuri sana, sababu ukiangalia katika national team ya Malawi Ni mchezaji ambao amekuwa na takwimu nzuri sana tofauti na anapokuja ndani ya klabu ya Simba. Mimi mpaka sasa hivi najiuliza Banda wa Simba na huyu wa Malawi ni tofauti sana. Nadhani ilikuwa Banda angekuja kipindi kuna Luis Miquissone, Clatous Chama, wachezaji ambao wanatakiwa wapewe muda, wapate muunganiko. Unaweza ukamjaribu mechi hii akashindwa, ila akashinda, lakini mwisho wa siku kuna kitu anakiingiza. Kwa msimu unaokuja lazima hata kuna kitu atakupa. Lakini Banda ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, akipewa muda ndani ya klabu ya Simba kuna kitu atawapa. Kwanza tukumbuke wakina Luis Miquissone, Chama wanakuja Simba, hakuna mtu aliamini kama atakuwa yuko vile. Wamekuja wamekaa kwa muda mfupi, wameonyesha kiwango kizuri sana, mwisho wa siku vilabu vikaleta dau wakaondoka.
Tafsiri yake manake Peter Banda amekuja wakati ambapo anakutana na pressure, na kama ingekuwa amekutana na kipindi kile labda Miquissone, kwa maana au amtegemei zaidi. Manake sasa hivi inaonekana watu wanategemea kitu kikubwa sana kutoka kwa Banda, ndicho ambacho nimekuelewa.
Ndio.
Sasa mimi nataka uwashauri Simba wafanye nini? Maana sasa hivi ndio timu ilishatoka, lakini imeenda kwenye shirikisho, lakini Jumatano wana mchezo dhidi ya Polisi.
Kwanza anakutana na Polisi Tanzania ambao timu ambayo haijapoteza mpaka sasa hivi mchezo wote.
Imeanza vyema.
Amemfunga Ruvu Shooting. Leo Jumatano anakuja kucheza na Simba ambayo imetoka kupoteza, wachezaji ambao pressure iko juu sana. Polisi Tanzania wamefanya sajili bora sana msimu huu. Wamemchukua Metacha, wana hatari Simba. Darius Boko ni mchezaji ambao ana utulivu sana. Yaani Polisi katika mchezo wa kesho kutwa hana cha kupoteza kwa sababu anajua anaenda kukutana na timu ya aina gani, Simba ambayo sasa hivi kuna pressure kuanzia kwa wachezaji mpaka kwa viongozi. Nadhani Simba ikitulia katika mashindano ya shirikisho watafanya vizuri. Na katika mashindano ya shirikisho klabu ya Simba inatakiwa iwe serious kidogo, kwa sababu huko kuna ushindani mkubwa sana tofauti hata na klabu bingwa. Shirikisho kuna vilabu vikubwa sana zina uwezo, inatakiwa waweke nguvu sasa katika mashindano ya shirikisho ili waweze kuhakikisha na peperusha vyema bendera ya nchi.
Ndio, wameshapoteza sasa huku kwenye ligi. Sasa hivi Simba inatakiwa iende kwa namna gani kuhakikisha kwamba ina maintain ile kiwango chao ili wasije wakapotea moja kwa moja?
Au kwa upande mwingine Simba katika msimu huu haina wachezaji waliowauza na walioingia. Walioingia ilikuwa anatakiwa ni wachezaji ambao ndo wanakuwa wa kuwapa muda, lakini walioondoka ni wale ambao ndo wanawategemea. Ameondoka Chama, ameondoka Miquissone. Katika kikosi cha Simba kuna vijana, kuna Kibu Dennis ni mchezaji ambao ni mzuri sana katika ligi kuu. Ukimwonyesha Kibu Dennis ana uwezo mkubwa. Yusuf Mwilu amecheza Yanga, kacheza Kagera, mchezaji ambao ukimpa nafasi kuna kitu anampa mwalimu. Nadhani Simba ikipata utulivu katika ligi kuu ya Tanzania bara itafanya vizuri.
Ndio, mimi nataka nimalizie na hili hapa. Watu wapo ambao wanaamini kwamba kuondoka kwa Haji Manara katika upande wa hamasa ndio imepelekea mchezo wa jana Simba kupotea. Nataka tumalize na hili. Wewe unaamini?
Kwanza nadhani sasa hivi kuna watu wanatafuta ustaa kama kwa ajili ya ustaa, wanatafuta kupitia klabu ya Simba, kupitia hizi nafasi ya uhamasishaji na usemaji, kwa sababu mtu kama Haji Manara kipindi yuko Simba, Simba ilikuwa na wachezaji wazuri, wana uwezo mkubwa sana. Haji Manara ina wachezaji walikuwa kipindi hicho Simba ndio alikuwa anambeba naye pia, lakini nadhani kuna baadhi ya sasa hivi wanahamia huku kwenye kuhamasisha, wanaamua kwenda kwenye upande wa hamasisha kupitia klabu ya Simba. Simba ina wachezaji wazuri sana, wamefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, wameteleza katika mchezo wa Jwaneng, sio bahati nzuri kwao, lakini kuna baadhi ya watu wanatafuta ustaa kupitia nafasi ya uhamasishaji ndani ya klabu ya Simba. Hiyo haipendezi. Sasa hivi Simba inatakiwa iende katika uhamasishaji na kwenda Simba ni level nyingine braza. Ingetakiwa Manara kaondoka, watafute mtu ambao sio mtu wa maneno maneno mengi, mtu ambao kama Eze Kamwaga ni mtu ambaye alikuwa katika kipindi kifupi amekaa ndani ya klabu ya Simba, amefanya mambo mazuri sana. Simba Day imeenda vizuri. Nadhani Simba ingepata mtu ambao wanali aina ya Kamwaga wangependeza sana.
Ndio, sio mtu ambaye labda wao waliowekwa ni kwa sababu kama maneno. Mfano tuzungumzie kama kauli ambayo alitoa Mwijaku.
Kwangu mimi kwanza Mwijaku ni mtu nadhani ni shabiki wa Simba, siwezi kumnyima aongee, lakini kwenye mpira sasa hivi mpira ni uwanjani bro. Lazima wachezaji ajitume, aonyeshe kiwango ndio uweze kuvimba mtaani. Sasa una kikosi kizuri, alafu unaweza kusema unaongea maneno mbele ya mashabiki. Mpira ni wa wazi. Mwijaku anasema kwamba sijui ana lini.
Sijui yeye atafanya ataambia nini watu huko mtaani.
Bana, huyo ni Ken Mchambuzi, kijana mdogo ambaye ana uwezo mkubwa kabisa wa kuchambua football soka, ambapo jana alikuwa anazungumzia mchezo wa Jwaneng Gallaxy dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.